Inawezekana wewe ni mtumiaji mzuri sana wa kompyuta au ni mtu ambaye unategemea kununua kompyuta hivi karibuni, lakini kuna kifaa kimoja ambacho kinaitwa processor huwa kinakuchanganya sana ukisikia watu wakikiongelea. Processor ni akili ya kompyuta, ambayo akili hii inafanya kazi kama akili ya binadamu. Sio moja kwa moja kama akili ya binadamu kwamba inaweza kufikiria yenyewe au kufanya maamuzi yenyewe bila ya wewe kuwepo. Hapana. Processor inafanya kile kitu ambacho wewe binadamu unaiambia ifanye na kwa muda gani ifanye, ndio hii, lakini bado tunaita akili ya kompyuta. Na leo nitaongelea kampuni inayoitwa Intel ambao nadhani ndio wengi wetu tunaitumia sana processor zake. Intel wana processor nyingi sana, wameanza kutengeneza processor muda mrefu kidogo, ambapo hapa nyuma walikuwa na processor zinaitwa Pentium na sasa wapo kwenye processor ambazo zina majina ya Core, ambapo sasa hivi kuna Core i5, Core i5, Core i3 na Core i7. Majina haya kila jina lina maana yake, na mara nyingi ni kwamba kadri namba inapoongezeka katika jina la hizi processor, basi uwezo wa processor hiyo inaongezeka. Nasema mara nyingi kwa sababu sio siku zote hichi kitu ni kweli. Kuna muda mwingine unaweza kukuta kuna Core i3 ambayo inawezekana uwezo mkubwa kuliko Core i5. Tuchukulie mfano wa hizi mbili, Pentium 3 na Pentium 4. Na ni processor za zamani kidogo, lakini zinafaa katika kufanya ulinganishi wetu. Pentium 4 ilikuja baada ya kidogo baada ya Pentium 3, na unaweza ukategemea kwamba Pentium 4 ni moja kwa moja ina uwezo kuliko Pentium 3, lakini sio siku zote ambapo Pentium 4 utakuta ina uwezo kuliko Pentium 3. Ukichukua hizi processor mbili na ukachukua zile ambazo zina uwezo sawa, kwa maana ya kwamba zina spidi sawa, mfano ukachukua yenye gigahertz 2 kamili ya Pentium 3 na gigahertz 2 kamili za Pentium 4, utakuta kwamba Pentium 3 ina uwezo mkubwa zaidi ya Pentium 4. Na hii ni kwa sababu kwamba Pentium 3 ina uwezo wa kuchakata hichi kitu tunaita instructions nyingi zaidi ya Pentium 4. Na ujue tu kwamba tunapozidi kwenda hapa mbele, ujue kwamba namba kubwa sio kwamba siku zote inamaanisha hichi kitu ni bora kuliko kile chenye namba ndogo. Ukichukua moja kwa moja kwamba namba kubwa ni kubwa kuliko namba ndogo, ni sawa na ule usemi wa Afrika kwamba mtu mzima siku zote ana akili kuzidi, kitu ambacho sio kweli siku zote. Inaweza katokea mtoto mdogo akamshinda mtu mzima akili, inategemeana na kitu ambacho anatakiwa afanye. Ukiangalia kama huyo mama hapo ni kama mfano tu kwamba kakuonyesha kwamba siku zote sio kwamba namba kubwa basi inaweza ikawa inafanya kazi kubwa kuliko namba ndogo. Katika kompyuta hivyo vitu vinatofautiana. Nitaanza kwanza processor hii ya Core i3. Core i3 ni processor ambayo ina cores mbili. Tunapoongelea processor mara nyingi huwa tunakuwa tunaongelea kile kitu kimoja kwa ujumuisho kwamba ni processor, lakini ile processor ndani yake imegawanyika katika vipande vipande vingine, ambao Core i3 imegawanyika katika vipande viwili. Pia Core i3 ina kitu kimoja kinaitwa hyperthreading. Hyperthreading inachokifanya, inachukua zile cores hizo, kama hapo Core i3 ina cores mbili, itaigawa katika kila core, itaigawa katika vipande viwili zaidi. Maanake Core i3 ina cores mbili, lakini ina kitu kingine kinachoitwa logical cores. Hizo logical cores zitakuwa ni nne, maanake itakuwa ni hiyo mbili mara mbili. Pia kitu kingine ambacho Core i3 inakuwa nacho, inakuwa ina cache ndogo. Cache ni kumbukumbu ambayo inatunzwa kwenye kompyuta, kumbukumbu ya zile taarifa zinazotumika mara nyingi zaidi kwenye kompyuta. Core i3 ina cache ndogo sana ukilinganisha na zile processor nyingine. Pia Core i3 inatumia umeme mdogo zaidi ukilinganisha na zile processor nyingine, Core i5 na Core i7. Pia Core i3 ni mbaya kuliko Core i5. Yeah, ndio, ni sahihi, ni kweli ni mbaya kuliko Core i5 kwa sababu inatumia nguvu ndogo na imetengenezwa kwa ajili ya kufanya kazi ndogo ndogo. Lakini vyote hivi vinapelekea Core i3 kutokuwa na gharama kubwa sana. Ukiingia sasa hivi sokoni unaweza ukapata Core i3 kwa bei ya chini sana, kama nadhani hata kuna zipo za 350,000, 250,000 unaweza ukapata kwa bei ya Kitanzania. Okay, kinachofuata tuangalie Core i5.
Core i5 ni processor ambayo ilikuja kama mbadala wa Core i3 ambayo ilikuwa ni imeboreshwa zaidi ya Core i3. Core i5 nyingi zina cores 4. Nadhani nishaelezea cores ni nini. Zina cores 4, pia zina graphics ambazo ni nzuri zaidi ya Core i3. Zina kitu kinaitwa Turbo Boost. Turbo Boost ni ile kitu ambacho ukiwa unahitaji kompyuta yako ifanye kazi zaidi, basi utatumia hichi kitu kinaitwa Turbo Boost. Mara nyingi ukifungua processor yako utakuta, ukifungua taarifa za processor yako utakuta imeandikwa base speed 2.0 tuseme, alafu overclock ambayo ndo hiyo turbo speed utakuta imeandikwa 2.3 au 2.4. Ndio hichi kitu kinaitwa turbo boost, kwamba pale ambako kompyuta yako itahitaji nguvu zaidi itatumia hichi kitu kinaitwa turbo boost. Pia baadhi ya Core i5, sio zote, baadhi zina hyperthreading pia, na ndo hapa nilipokuambia kwamba unaweza kuwa na Core i3 ambayo inaweza ikawa bora kuliko Core i5 kwa sababu ya hichi kitu. Kuna Core i5 zingine hazina hyperthreading. Nadhani ukichukua Core i5 kuanzia generation ya 8, hizo nyingi zina hyperthreading, lakini nyuma ya hapo nyingi hazina hyperthreading. Inayofuata Core i7. Core i7 ni processor ambayo ni kubwa, ni kubwa sana na ni bora kuliko hizo zingine zote. Core i7 ina hyperthreading na huwa zinakuwa na cores kuanzia 2 mpaka 8. Hizi 2 mpaka 4 huwa zinakuwa ni cores, ni katika laptop zinakuwa zina cores 2 laptop za Core i7 zinakuwa zina cores 2 mpaka 4, na kuzidi zaidi ya hapo huwa zinakuwa ni desktops. Zina uwezo wa kubeba RAM kuanzia 2 mpaka 8, na pia hii ipo katika laptop na desktop, ambapo laptop zitabeba kuanzia 2 mpaka 4 na no, 2 mpaka 4, yes, na desktop zinaweza kubeba hata RAM 8. Na simaanishi GB 8 au nini, namaanisha kwamba zile kadi za RAM zinaweza kuwa 2 mpaka 8. Pia Core i7 zina uwezo wa kubeba nguvu ya watts 10 mpaka watts 130. Tunaposema TDP, TDP ni kifupi cha neno Thermal Design Profile. Thermal Design Profile ni ile joto la juu zaidi katika mfumo wa watts ambao kompyuta yako inaweza ikastahimili, ambao Core i7 zinaweza kustahimili uwezo huo kati ya watts 10 mpaka watts 130. Na hii yote inapelekea Core i7 kuwa na turbo boost kubwa zaidi na cache graphics card zilizoboreshwa, cache nyingi zaidi, na gharama yake itakuwa juu zaidi ya zile nyingine zote. Unapoongelea laptop ya au kompyuta yote ya Core i7 generation nzuri kabisa, yani ile nzuri kabisa, unaweza kuongelea kuanzia milioni 1,200,000 na kwenda juu, na mwingine hata milioni 4, milioni 8 huko zipo kompyuta za hivyo. Sasa kinachofuata tuangalie maana ya zile namba zote katika processor. Ukifungua taarifa za processor yako au kompyuta yako utakuta imeandikwa Intel, mfano hiyo hapo utakuta imeandikwa Intel Core i7 F75U. Achana na hilo neno processor, hilo ni jina tu nimeongeza ili kujua kwamba hii ni processor. Lile neno la kwanza Intel Core, ile ni brand, jina la brand, yani mtu aliyetengeneza, kampuni iliyotengeneza hiyo processor, ambayo kama hapo kampuni yetu inaitwa Intel Core, ni Intel Core, hiyo ndio brand ya inaambia. Alafu inafuata hiyo i7. i7 ni familia ya hizi processor ambazo tuna familia mpaka sasa tuna hizi familia zipo nne. Kuna moja sijaelezea. Kuna Core i3, Core i5 na kuna i3, i5, i7 na i9. I9 sijaelezea ila tutaiangalia siku nyingine. Kwa sasa kwa hii hapa processor yetu tukiangalia familia yake ni i7. Itafuata namba inayofuata ambayo ni F7500. Katika hii namba F7500, ile namba ya kwanza huwa inamaanisha generation. Kwa kama hii hapa ni Intel Core i7 processor ambayo ni generation ya 7. Hii namba inayofuata hapa imeandikwa range. Range ni namba ambayo huwa zinaonyesha ubora wa processor katika familia hiyo na generation hiyo. Unaweza kukuta Nyingine ni Core i7 generation ya 7, namba yake ikawa hapo range ikawa ni 550, maana ile 550 itakuwa ni bora kuliko ile 500. Kwa katika range, kadri namba inapozidi kuongezeka, namba ya generation hiyo hiyo ndo ubora wa ile kompyuta, wa ile processor inapozidi kuongezeka. Ya mwisho ni zile herufi unazoziona mwishoni pale katika jina la processor yako. Herufi kama U unaweza kukuta ni U, ni K, ni HK, HQ. Kila herufi huwa ina maana yake. Herufi ya kwanza unaweza kukuta herufi imeandikwa Y kwenye processor kama hii hapa i7 7Y75. Maanake Y inamaanisha kwamba extremely low power. Ni zile kompyuta ambazo zinatumia umeme mdogo zaidi, na ni kompyuta ambazo hazifai kutumia kwa mtu ambaye unategemea kufanya kazi nzito sana na kompyuta yako. Ni zile kompyuta ambazo zinafaa kwa watu wanao wa stationary au watu, yaani in short ni watu wale ambao hawatumii sana kompyuta zao, hasa hasa wafanyabiashara, kwa sababu zinakaa sana na chaji pia. Na unaweza kukuta muda mwingine imeandikwa U kama hiyo i7 F7500U. U pia ni umeme mdogo, lakini sio mdogo, yani haitumii, inatumia umeme mwingi zaidi ya zile za Y, lakini haimaanishi kwamba ni kubwa sana, hapana, nazo bado ni umeme mdogo, kwa hiyo zinacheza pale pale hizo Y na U. Inayofuata ni herufi H. Ukiona herufi H katika jina la processor yako, basi ujue kwamba processor yako ni ile ya high performance. High performance maana yake ni zile zinazofanya kazi zinazohitaji nguvu zaidi. Mfano hii hapa i3 F6100H, hiyo ni high performance processor. Nyingine ni HK. HK ni high performance unclocked. High performance unclocked. Oh, hapa nimekosea, samahani sana. Ni high performance unlocked, sio unclocked. Ondoa hiyo C hapo. High performance unlocked maana yake ni kwamba ni ile kompyuta ambayo ina nguvu nyingi zaidi, na pia unaweza ukaongeza ile nguvu wewe mwenyewe ikafikia nguvu yake ya juu kabisa, ikawa ina muda wote inatumia hiyo nguvu ya juu kabisa. Mfano ukakuta hii processor, let's say Core i7 F6820HK, ikawa imeandikwa kwamba base speed yake ni gigahertz 2 kamili na turbo boost speed ni 2.5 gigahertz, basi inaweza nikailazimisha kwamba muda wote hiyo inafanya kazi katika uwezo wa 2.5 gigahertz na isirudi kabisa katika ule uwezo wa 2 kamili, ambapo hapo nitakuwa na kompyuta ambayo inafanya kazi kwa nguvu zaidi na itakuwa inanipa ubora ule ambao nautaka mimi. Na nyingine ni high performance quad core. High performance quad core ni zile processor ambazo zina cores nne moja kwa moja. Yaani ukikuta HQ basi usitegemee kwamba utakuwa na cores zaidi ya 4. Kwa hiyo utakuta mfano kama hii Core i7 F6700HQ ni processor yenye uwezo mkubwa, lakini pia haiwezi kuwa na cores zaidi ya 4. Na za mwisho ni hii G1, G1 mpaka G7. G1 mpaka G7 hizi mara nyingi utakuta ni zile kompyuta za hivi karibuni sana sana, kuanzia generation ya 9 ndo zina hizi processors zenye G1 na G7. Hizi ni processor ambazo zinakuwa na graphics card ambayo ipo integrated, kwa unakuta kwamba ina processor na GPU. GPU ndo ile kadi ambayo ni kama processor ambayo imetengenezwa moja kwa moja kwa ajili ya ku process graphics. Kwa hiyo utakuta kuna Nvidia nini, hizo ndio zitakuwa na hii processor aina ya G1 mpaka G7. Nadhani mpaka hapo sasa unaweza kuwa umeelewa au kupata mwanga kidogo kuhusu processor ni nini na zile namba katika processor zina maana gani. Nashukuru sana.